Swala la kukatika umeme linawakera sana Watanzania. Swala la kukatika umeme linawakera sana wabunge. Mheshimiwa Spika, swala la kukatika umeme linakukera sana wewe. Ninakumbuka wakati fulani tukiwa hapa bungeni, mbunge mmoja aliuliza swali. Mheshimiwa Spika, wewe ukaamua kutoa mwongozo, ukasema hili swala la kukatika katika umeme tupeni time frame, litaisha lini? Sisi tukasema linaweza kuisha mwezi wa 4. Wewe ukasema mimi nakupeni hadi mwezi wa 6. Nadhani ulikuwa na mashaka kidogo kutokana na historia ya kule tulikopita na matamko mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya. Mheshimiwa Spika, nataka nikuhakikishie kuwa swala la kukatika umeme hapa nchini lilikuwa linachangiwa kwa kiwango kikubwa na upungufu wa umeme. Na nataka nieleze hapa, kuna watu wengine wanaweza kuwa wanachanganya mambo huko nje, kwamba kukatika umeme kunachangiwa kwa kiasi kikubwa huko tulikotoka na upungufu wa umeme, kwamba umeme unaozalisha na umeme unaohitajika, umeme unaozalisha ni kidogo kuliko mahitaji, na upungufu wa umeme tuliokuwa nao ulikuwa megawati 410. Megawati 410 ni umeme mwingi sana. Kwa hiyo kinachotokea ni lazima umeme utakatika kwa sababu kuna mgao wa umeme. Sasa hatua ya kwanza ya kufanya ni kuhakikisha kwamba neno mgao wa umeme linakwisha. Kwa sababu gani? Kwa sababu kile unachozalisha basi kiwe na uwezo wa kuhimili yale mahitaji yaliyopo. Na hiki ndicho kilichofanyika Mheshimiwa Spika, kwamba uwezo wetu wa kuzalisha umeme unakutana na mahitaji na kunakuwa na ziada kidogo. Ndio maana utaona Mheshimiwa Spika, tukiwasha mitambo yetu yote ya umeme, hatuna mahali pengine pa kupeleka umeme, inabidi mitambo mingine tuisimamishe iwe standby, ili kukitokea madhara au tatizo mahali fulani, basi ule mtambo ambao uko kwa dharura unauwasha kwa ajili ya kuondoa hiyo changamoto ya umeme. Hivi leo ninavyozungumza Mheshimiwa Spika, tuna mitambo mbalimbali ya Kidatu na nini, lakini mitambo ya Kinyerezi mashine zote 4 hatujaziwasha kwa sababu mahitaji ya umeme tunayohitaji na uwezo wa kuzalisha, uwezo wetu wa kuzalisha unakidhi mahitaji, na kwa hiyo hakuna mgao. Sasa kuna jambo jingine, umeme utakatika. Si kwa sababu ya upungufu wa umeme, utakatika kwa sababu nyinginezo. Moja, miundombinu. Ni kweli waheshimiwa wabunge wameeleza hapa tena kwa uchungu kwamba miundombinu tulionayo mingi imechoka. Mashine nyingi tulizonazo za kuzalisha umeme ni za muda mrefu, tukubaliane na ukweli huo. Nyingine za miaka ya 70, nyingine miaka ya 80, nyingine za miaka ya 90. Kwa vyovyote vile kutakuwa na matengenezo ya hapa na pale. Lakini njia za kusafirisha umeme, kwa sababu kuzalisha umeme jambo moja, kuufanya umeme umfikie mteja jambo jingine. Nazo hizo njia ni ndefu sana. Utakuta kuna njia nyingine, wamezungumza mheshimiwa mbunge mmoja, una njia moja ya kuchukua umeme kuutoa Unga Limited, upite upite mpaka uende Loliondo, zaidi ya kilomita nyingi sana. Kwa vyovyote vile kukitokea shida mahali fulani, mti umedondoka, line imeharibika, unawatoa Watanzania wengi sana. Hilo halisababishwi na shida ya uzalishaji, linasababishwa na miundombinu. Lakini kuna changamoto nyingine tulionayo ya uhujumu tu wa miundombinu. Kuna watu tunao ni Watanzania wenzetu, kwa sababu ya kujipatia fedha za haraka, pengine wameamua kuiba transformer, na mle kwenye transformer kuna product mbili zinanunuliwa sana, zile waya lakini pamoja na mafuta. Hivi ninavyozungumza Mheshimiwa Spika, tuna matukio katika kipindi kifupi transformer zetu 87 zimeibiwa, na unakuta kuna mtu mwingine anakata kwa ajili ya kutoa kebo akauze, na tunao watu ambao wana kesi wako mahakamani. Huyu akichukua transformer, kuna watu wengi sana utawatoa kwenye umeme, lakini atakayeonwa ni TANESCO, lakini kuna watu fulani wamesababisha shida hiyo. Na sababu nyingine Mheshimiwa Spika ambayo inatokea ni katika kipindi hiki cha mvua. Waheshimiwa wabunge, tukubaliane na tukubali kwamba mvua hizi zimekuja, pamoja na kwamba ni neema, zimeleta na gharama mbalimbali. Barabara zimekatika, kuna watu tunawazungumza wako hawana mahali pa kukaa. Kwa vyovyote vile miundombinu yetu mingi ita. Katika kipindi hiki tu cha mvua tuna nguzo zaidi ya 651 zimeondolewa na maji. Nguzo ikiondoka manake hapa tuna transformer 39 zimeondolewa na maji. Kwa vyovyote vile zile zikiondolewa na si sababu ya uzalishaji, ni sababu ya kimiundombinu. Sasa Mheshimiwa Spika, tunafanyaje? Tunachukua kila aina ya hatua kuhakikisha kwamba tunaimarisha miundombinu. Ni kweli kwamba tunazo laini ndefu, Nchi hii tunahitaji substation, vituo vya kupoza umeme 216 nchi nzima. Tulivyo navyo ni 131. Tena na vyenyewe vingi vingi vimechoka, ni vya muda mrefu. Tunahitaji kujenga vituo vipya 85 na tunahitaji kujenga vituo vipya vya kupozea umeme kwenye maeneo ambayo yako nje ya grid 24. Vyote hivi vinahitaji uwekezaji. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa kila aina ya sapoti na Wizara ya Fedha, rasilimali fedha tunapewa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila shilingi tunayoipata inaleta maana ya maisha ya Watanzania kutafsiri shida tuliyonayo.